Esanga tona emani amunjale beni.
Maji nani na una cheo gani?
Ale mwana wa Bulambo. Mwana wa Bulambo. Ole bonge. Ole bonge. Bonge.
Buchi wa mzee JoFa Media bino. Alo muntu motenge mu bitu haha.
Tano wanyo.
Eh.
Vive la République démocratique du Congo, que vive la province du Sud Kivu.
Sasa hivi miogo yote ilishagaribika, iliendaka na maji. Sasa tutakuwa tunafanya ile ndana mtambala, tutafanya aye.
Onda meri etutumi ele balabala mbocho kwanza ile ya bomboka na osi tutumi ela balabala bile ye.
Wanaopandisha bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika, na wanaopandishiwa bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika. Kosa ni kwa nani? Kwa serikali, kwa wakaaji wenyewe?
Mpenzi mfuatiliaji wa channel ya JoFa Media, na kukaribisha kufuata matangazo yetu ya jira ya mida hii, ikiwa huko salama salimini popote ambako unaendelea kutazama. Na kabla tujakujia na matangazo maalum, na kualika kwenda kulike, kushare na kusubscribe channel hii kwenye ukurasa wako wa Facebook, Instagram pamoja na YouTube ukiandika The JoFa Media. Tukianzisha habari zetu na habari toka huko mjini Bukavu, Kivu Kusini, mashariki mwa DRC, ni kwamba kijusi ya mtoto ilipatikana asubuhi ya Jumanne hii Septemba 12 mwaka huu karibu na eneo ya chuo kikuu cha elimu ESP Bukavu, si mbali na mzunguko wa ESP. Shirika la raia mjini Bukavu imelahani kitendo hicho. Natasha Mingu Andrea toka mjini Bukavu ameeleza ziada.
Habari hizi zinathibitishwa na shirika la raia katika jiji la Bukavu ambalo linaonyesha kwamba kiumbe hiki kilipatikana kikitupwa kwenye bomba la maji lililoko kwenye sehemu ya masanganjia ya ESP Major Vangu, hali ambayo inachukiza. Mauaji hayo yanalaaniwa na Alain Shindano, mkurugenzi wa asasi la raia katika jiji la Bukavu, anayetoa wito kwa wasichana wadogo kuchukua majukumu yao na huduma za usalama kufanya uchunguzi ili kupata mwanzilishi wa mauaji haya na aweze kujibu kwa makosa yake mbele ya sheria.
Kwa majina tunaitwa Alain Shindano, sisi ni kiongozi wa shirika la raia tawi ya Bukavu. Tulikuwa alerte busubuhi na wakaji ya kwamba kumepatikana mwili ya mtoto ambaye alizaliwa mimba ya miezi 8 ambao waliweza kutupa kwenye ESP. Na sisi wakati tulifika pale tukaona hiyo mambo ni mambo ya kuumiza sana, juu kwa maana tuna profite kuambia wandugu ya kwamba mtu hawezi kubeba mimba mpaka eneze aje ya wimwa ndio uweze kutupa mtoto, kwani hiyo ni uuaji, hiyo iko tunaita acte criminel. Ndio kwa maana tuna profite kwa micro kualika wahusika na usalama ya ujasusi ya ANR, polisi ya PD kwa kuangalia na hata kwa wafanya wa arme yetu kuweza kutafuta namna gani wanaweza kufikia kudenishe huyu mtu ambaye iko nafanya hii mambo yenye isiyowezekana, mambo ya ugaidi, na waweze kuwapinir selon rigueur ya loi, kwani haiwezekani mtu aweze kubeba mimba ifikishe miezi 8 kisha useme utaua huyo mtoto. Huyo mtoto naye ana lazima maisha kama wewe mama ambaye uliweza kumbeba, una lazima hiyo kuishi. Ndio kwa maana watoto nao wanastahili kuishi na tuweze kuendelea kubeba mamimba bila kufanya suivi na kuweza kutembea kujua kama mtoto naye kesho anaenda saidia nchi, mtoto ndio ambaye anajenga jamii ya kesho. Asante.
Tujulishe kwamba katika jiji la Bukavu sio mara ya kwanza visa kama na hivyo vinaripotiwa. Kwa hiyo ni wajibu wa mashirika inayowachunguza wasichana wadogo kupata nafasi na kuendesha baadhi ya vikao ili kuweza kuhimiza wanawake wadogo wasichana uhusiana na umuhimu wa kusubiri ndoa kabla ya kuzaa. Nikiripoti kutoka mjini Bukavu, mimi ni Natasha Mingu Andrea kwa niaba ya The JoFa Media.
Na huko Kivu Kaskazini ni kwamba meya polisi wa mji wa Goma, kamishna mkuu Kapend Kamanda Faustin huko mkoani Kivu ya Kaskazini amepiga marufuku mgomo unaotangazwa kwenye vikaratasi vinavyosambazwa na watu wanaojiita wazalendo na wanaharakati wa kiraia mjini Goma. Hatua hiyo ya meya wa mji imekuja kujiunga na ile ya kauli ya baraza ya wazee kwenye jamii, hao wazee wa makabila tofauti kupitia kitangazo cha kikao chao kilichopinga mgomo huo, huku wakiomba kazi zifanyike. Kwa kina zaidi, mwandishi wetu Molelwa Msekedide amekuja na ripoti ifuatayo.
Uamuzi huo unaochukuliwa na meya wa jiji la Goma ni hatua inayokwenda sambamba na ile tangazo lililotolewa na wazee wa kijamii ambao ni wazee wa makabila tofauti mkoani Kivu ya Kaskazini kupitia wakilishi wao mjini Goma baada ya kikao chao wakishirikishwa kwenye kikao cha baraza la usalama mkoani Kivu ya Kaskazini. Baraza la wazee limesema kuwa huu sio muda muwafaka wa kuweza kuitisha migomo au maandamano. Naye meya wa jiji la Goma, kamisa mkuu Kapende Kamande Faustin, amesema katika kitangazo chake kuwa anafuata kwa makini matangazo yanayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Anatoa mwito kwa wakaaji kuendelea na kazi zao, akitahadharisha wale wote watakaosubutu kuweka vizuizi barabarani wataadhibiwa na sheria, haswa akikumbusha kipengele cha 4 namba 21 mkwaju 016 cha kushimikwa kwa utawala wa uongozi wa kijeshi mkoani Kivu ya Kaskazini na Ituri tarehe Mei 3 mwaka wa 2021. Ikumbukwe hapa kuwa wazee wa baraza la makabila walikuwa nao wametoa mwito kwa wakaaji kupuuzia mwito wa mgomo kama ilivyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii tangu tarehe 11 mwezi huu wa 9. Watu wanaojiita kuwa wanaharakati wa kiraia pamoja na wazalendo wakiomba tarehe 23 Septemba kusiwe shughuli zozote zile nchini, haswa jiji la Goma kwa upekee. Hilo liliweza kusisimua wazee wa baraza la makabila mbalimbali wakialikwa kwenye shauri la baraza la usalama mkoani. Hao walipinga kwa uji na uvimba mgomo huo kama inavyosomwa hapa na katibu wa baraza hilo Bwana Stefani Lupao.
Message de paix de Baraza la Wazee intercommunautaire du Nord Kivu à l'issue de la réunion du comité provincial de sécurité élargi au président et délégués des communautés du Nord Kivu de ce 11 septembre 2023. Sur invitation de son Excellence, Monsieur le gouverneur intérimaire de la province du Nord Kivu, les présidents et représentants des communautés du Nord Kivu ont pris part à la réunion du comité provincial de sécurité de ce 11 septembre 2023. À l'issue de celle-ci, et après analyse de la situation sécuritaire qui prévaut en province du Nord Kivu en général et dans la ville de Goma en particulier, il ressort qu'il n'est plus le moment d'appeler la population à l'observance des villes mortes, en ce sens que ces dernières se transforment toujours à des dérapages conduisant à des pertes en vies humaines et des biens matériels des populations déjà meurtries. En effet, nous appelons la population de Goma au calme, à la vigilance et à ne pas céder à la manipulation des tireurs de ficelles pour que l'ennemi n'en profite pas. Quant aux événements douloureux du 30 août 2023, notre justice est à pied d'œuvre pour dénicher et sanctionner tous les coupables de ces actes. D'autre part, l'autorité provinciale rassure l'organisation imminente des obsèques dignes de nos fils et filles victimes des événements du 30 août 2023. Pour ce qui est du départ de la MONUSCO, le gouvernement congolais a déjà déclenché le processus de désengagement selon les plans convenus. De ce qui précède, les présidents et représentants des communautés appellent toutes les couches de la population du Nord Kivu en général et de la ville de Goma en particulier au calme, à la vigilance et à l'esprit patriotique. Ainsi fait à Goma, ce 11 septembre 2023, tous les présidents des communautés et représentants des communautés du Nord Kivu, je vous remercie. Oui, c'est Stéphane.
Miongoni mwa sababu zilizotolewa na wanamemba wa baraza hilo Ni kumbukumbu ya mauaji iliyotokea tarehe Agosti 30 baada ya maandamano kupigwa marufuku na vyombo vya usalama vya mahali, maandamano yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 50 kama ilivyotangazwa na serikali, huku watuhumiwa wa kitendo hicho wakiwa ni askari wa taifa, haswa kile kikosi cha ulinzi wa rais, nao wangali bado wanaendelea kupandishwa kizimbani kwa ajili ya kusikilizwa. Mimi ni Molelwa Msekedide, The JoFa Media.
Na kwa niaba ya kumalizia, mpenzi mfuatiliaji, tumalizie na habari ya huko Mirimba Fizi ni kwamba kisha muda mrefu wa barabara ya mashamba ya tangu Milimba ya kwanza hadi Kilicha katika milima mirefu kubaki bila kukarabatiwa, hatimaye kazi zimeanzishwa wiki iliyopita kwa msaada wa mgombea wa ubunge wa kitaifa tarafani Fizi Bugale Rubota Samuel. Barabara hiyo ya kilomita 45 itaunganisha vijiji vya Mkungandalo, vipimo vya Robota na kwingineko ili kurahisisha raia, wakulima na wasafiri watembeayo bila usumbufu wowote. Gilbert Wasoke Lubanda aliyekusogezea ripoti ya kwake.
Barabara hiyo yenye zaidi ya kilomita 45 itaunganisha vijiji vya Mukungandalo, Bipimo, Ruoboka na kwingineko eneo hilo la milima mirefu ili kurahisisha wasafiri kutembea, walimaji kurahisisha mazao yao ya mashamba kuelekea sokoni, wagonjwa pamoja na wajawazito kufikishwa haraka iwezekanavyo kwenye vituo vya afya. Patrick Tshisekedi ni lida wa eneo hilo la milima mirefu, anapongeza Bwana Samuel Rubota kwa kazi hiyo ya kuboresha barabara hiyo ya mashamba na hivyo kuomba raia kuweza kumuunga mkono.
Mimi nimepokea vitu kutoka kwa Bugale ya kusaidia barabara ya kutoka Kilicha mpaka Milimba. Na nikafurahia, nikapenda kuambia watu wa muunge mkono, na tunapenda kabisa muvilima kwanza fika nako gari na asiachie pale kule mu plateau hakuna mahopitali za kujengewa, angalie gisa atatusaidia na vingine na masomo, kila kitu ni vya mingi, lakini tunafurahia kwanza ile yenyewe anafanya. Hivi ni kazi ya barabara kwanza, itatoka Kilicha mpaka Milimba mpaka Mkunganda alo mpaka Vipimo. Barabara tunaifurahia sana, na mahopitali hazijengewe, masomo hazijengewe. Tunaweza lomba kule kwenye atakuwa anaenda na gonga, Mungu aendelee kumsaidia apate kila fasi, angalie gisa atafanya. Ni mwanaume, hatuyamuchia mu Assemblée Nationale, lakini tukimuchia pale atasaidia vya mingi, angana atumikisha franga mfuko yake.
Hata hivyo, upande wa raia waliopokea mradi huo wamesema kupongeza. Pia walisema swala la barabara lilikuwa la usumbufu mkubwa kwa sehemu hizo za wakaaji. Hawa wanaomba kijana wa maendeleo Samuel Rubota kufikiri mambo mengine ya maendeleo katika ngazi za juu na milima hiyo mirefu ambayo siku za kutosha wanaishi kama wafungwa na wanabaki bila msaada wowote. Hawa pia wameonyesha kuwa wataendelea kuunga Samuel Rubota mkono ili aweze kufanya mambo mengi ya maendeleo hapa katika tarafa la Fizi. Tuwakumbushe kwamba kupitia Samuel Rubota kazi za urekebishwaji wa barabara ya eneo za Bibokoboko zinaendelea, huku mpangilio wa kuanzisha kazi za Sebele Kikonde na Sebele Kibanga zitaweza kufanyika ifikapo mwishoni mwa juma hili. Mimi ni Gilbert Wasoki Lobenda nikiripotia The JoFa Media kutoka milima mirefu ya Mirimba.
Na ni kupitia ripoti ya mwanaripota wetu Gilbert Wasoke ndipo tunafikia mwisho wa matangazo tulikusogezea leo. Shukrani sana na kikapo cha maua kikuendelee wewe ambaye uliendelea kutufuatilia mwanzo mpaka hapa tulipofikia, nikikualika kwenda kulike, kushare na kusubscribe channel hii kwenye ukurasa wetu wa YouTube, Facebook pamoja na Instagram. Banza Alain Taxis ni mimi ambaye nimekusogezea habari hii nikikutakia halamsiki.